Zitafuta mimi mbili nipate nafasi ya pili. Kwani unafikiri mimi nagombea nini? Mimi sigombea ubingwa, mimi nagombea nafasi ya pili. Sasa kumbe mimi ya pili tu.
Ya pili tu. Hivi kweli Mzee Saidi tokea hapa papa Yanga akafunga mechi zote afu nyewe mmeshinda.
Mimi nakufa. Akia Mungu. Yaani mimi kwa hii pressure nilionayo, mdogo wangu utakuja kusikia tu kafa yule mzee. Ukiuliza kafia nini? Bwana pressure ilienda juu ghafla. Make nitakuwa najiuliza mwenyewe barabarani.
Ingekuwaje?
Imekuwaje? Kweli? Yani maana nitakuwa nauliza barabarani peke yangu, maana nitakuwa natembea kaa chizi.
Peke yako.
Hizi nyepesi tu hizi.
Kwanza mnachukua.
Mama gwe nayo yule, hata kama si nilikwambia siku moja tumekaa sasa hivi tumekaa kama nyama ile iliyozeeka.
Nyama iliyozeeka wage na kwaje?
Yaani ukiitupia kwenye moto inakusanya moto wote. Inang'ang'ania yani haiachii mkaa. Mpaka inaungua inao tu mkaa, si haina mafuta.
Kwa sasa hivi mnamkamata yote.
Yoyote sisi tutakaye mng'ang'ania ndio huyo, si hatufungwi tena ngo.
Amfungwi.
Tukifungwa tumekosa nafasi ya pili. Yaani sasa hivi kigoli nta. Simba kapoteza pointi 3. We nafasi ya pili tunaisikia. Zawadi hiyo ya Azam tunaiongalia kwa anatoa nani? NBC. Mwanangu tunaitizama kwenye macho, kitabakia kile zawadi ya kwenye kibakuli kule.
Ya kibakuli ndo ipi?
Ile ya nani ya Zanzibar ile.
Ya Mapinduzi.
Ile
Muungano.
ya Muungano si ndio hicho hicho tunacho au kuna kingine tena?
Na ngao.
Na ngao hiyo ngao si tunajua mimi na wewe tu, ukiuliza hamna mtu anayejua babu.
Kama ngao tunajua mimi na wewe.
Mimi na wewe tu tunayofuatilia tunayoumia. Wewe si unafuatilia na wewe kidogo kidogo. Ndio tunaumia wawili tu.
Lakini wengine hawajui.
Wengine hawajui, wanajua Simba ana chochote. Sasa kwa sababu hapa karibu karibu hapa tunako kile. Bana, mimi naomba nikuulize bwana. Kuna beki mmoja Yanga walimletaga yule, tuliambiwa wamechukua beki la Chani.
Beki la Chani, Mamadou Doumbia.
Kumbe unamjua?
Namfahamu.
Bwana wewe alipoteleaga wapi yule?
Ndio beki la Chani.
Aliondoka kimya kimya. Matokeo yake tunakuja kusikia wanadaiwa Yanga. Yaani wale jamaa walimfungashia mabegi kimya kimya.
Kimya kimya.
Watu tumefuatilia tumekuta uwanja wa ndege. Bana Doumbia vipi? Bwana mimi naondoka, jamaa wamesema wana mpango na mimi. Simba na Yanga hizo. Na ndio namwambia mdogo wangu atakuja kufungasha mabegi anarudi Mbeya.
Nani huyo?
Si huyu huyu unayemjua wewe?
Kibu.
Sasa hasa Kibu pale anaenda kumpola namba nani?
Ila beki la Chani.
Lile beki la Chani sio mchezo, afu lilipotea jumla mpaka leo sijaliona. Hatari.
Ana.
Imezama. Wewe. Wewe sasa hivi Simba na goli ngapi?
Ana goli moja yule.
Assist akiwa na 5 na kunya.
Tatu. Ana tatu.
Sasa unasema kule nenda kamwangalia Aziz Ki. Mwangalie yule mwenye yule nikwambia mtu mzima yule.
Na Pacome Zouzoua.
Pacome Zouzoua. Ana ngapi yule? Yule mwingine naye kabaki anabeba jezi za wenzie tu.
Wana goli.
Mchezo.
Nani huyo?
Mimi namwambia Kibu ataenda kubeba jezi za watu pale. Namsii Kibu mdogo wangu baki Simba.
Ngoja kwanza anayebeba jezi za wenzake.
Mimi wachezaji wenyewe majina nawajua wa Yanga, sijui kuna Zingeli, sijui kuna nani yule kuna mwingine yule nani sijui mnamuita sijui nani Max sijui nani.
Nzengeli mbona anacheza yule? Maxi Mpia Nzengeli ndo namtaja tena yule.
Kuna yule mwingine
Nani? Zawadi Mauya.
We nani yule anasajiliwa kwa ajili ya goli lile alilolifungaga Simba yule. Ndio linalo. Kila timu ya taifa linakaa benchi.
Beki la Chani yule.
Linakaa benchi. Sio beki la Chani. Beki wa timu ya taifa ya Tanzania anakaa benchi, anaingia kipindi cha pili.
Mwamnyeto.
Mwamnyeto. Alafu bado dogo unataka uende huko kwa sababu una nguvu unakimbia sana wewe. Mpira unaenda huo.
Kwa Yanga hachezi mpira wa Kibu.
Hawachezi mpira wa Kibu. Sisi tumemweka pale hatuna watu. Wewe unafikiri kama kuna watu wametulia pale Kibu anatia mguu babu? Wewe. Amewakuta watu wamesimama. Huku pembeni kuna yule mtoto aliyotoka huyu nani huyu Makonde.
Luis Jose.
Alafu pembeni huku unamkuta Larry Bwalya. We. Hapa katikati unamkuta Prince Mugalu.
Kope.
Wewe. Haya unamkuta Medi MK14.
Kagere. Wanacheza wote wawili Chris Mugalu na
Mugalu alikuwa namba 9. Meddie Kagere namba 10. Hey, sasa wewe hai kwani anapata wapi namba pale?
Bwana. Kibu alikuwa hachezi hiyo.
Mimi nakuuliza anapata wapi? Yoyote yule anayetaka tuingie naye kwenye mtandao anapata wapi namba? Maka mkigeuka lazima mcheke. Ya lazima mnese kwenye viti vya Mkapa pale. Ya waya wa waya wa waya. Mnashangaa tu watu wale kule, unaona tu nguo nyekundu zinasogea kule.
Zinashangilia huko.
Wewe.
Mzee Saidi, umeona vijana jana?
Alhamdulillah nashukuru. Sijui kwa nini hawachezeshi. Ndio maana nilikwambia hivi, jamaa yangu mmoja Sijui kama mzima au sijui kama yuko mbele za haki, alikuwa anaitwa Jose. Tumecheza mchezo mmoja Manyoni pale. Sasa bwana, yule bwana ni Mhangaza. Akawa ananihadisia kule wale jamaa wale wana jeshi lao, hawa watu wa kwa Kagame. Sasa wapo kwenye paredi polini.
Subiri hapo hapo. MZEE Saidi wako kwenye paredi polini.
Wako kwenye paredi polini.
Ndio.
Sasa akapewa mwanajeshi wetu wa Kitanzania. Sasa sisi huku tunatumia Kiswahili. Mguu pande, mijombe imenuna. Hey! Shtuka! Kimya. Kwani hawa watu vipi? Hawanielewi.
Hatuelewani.
Hatuelewani. Oh. Kaambia bwana hawa hawaelewi, ngoja mwenyewe aje. Basi alipiga hebu guru tandaza, poli lote likaitika yawa. Hebu guru funga yawa. Ndio lugha. Lugha ndio inapotuumiza sisi.
Mkipishana tu hakuna kinachofanyika.
Yaani mkipishana wale wenzio, yani wale hawana muda wa kuchelewa. Hawana muda wa kuchelewa. Yaani wale weka tuondoke, bonga tusogee, piga tutembee, wale. Sasa kama hamtoelewana kwenye lugha inaleta shida sana. Kwa hiyo na mimi nilichokigundua ndio hicho.
Lugha, mawasiliano yanakuwa magumu.
Lugha. Sikufichi. Sisi tulifungwa goli 3 na Yanga kwa mara ya kwanza uwanja wa Taifa. Tulikuwa na mamluki hivyo hivyo kama kina Saido walitoka Yanga. Tulikuwa na jamaa mmoja anaitwa Misikiza. Hapana, Misikiza alikuwa bado hajaja, alikuwa bado yuko Yanga. Kulikuwa kuna Misikiza Yanga, kuna huyu mtoto huyu Mrisho Ngassa. Wale walitupiga goli 3. Faster. Mimi nimelipiwa na rafiki yangu, tumetoka Dodoma, wakati ule bado niko Dodoma. Nimelipiwa nauli rafiki yangu, kaniambia twende tukaangalie mpira wa Simba na Yanga. Wakati ule mimi nakumbuka tuna wachezaji wadogo wadogo Solgan. Kocha mkuu alikuwa Mzee Kibadeni, kocha msaidizi Jamhuri Kihwelo, Valentini. Mimi nilikuwa namheshimu sana yule brother. Sana, ni mtu wa mpira, afu anaipenda Simba kiundani. Sio sisi tunayepapasa. Yule bwana anaipenda ndani ya moyo wake.
Jamhuri huyo.
Jamhuri Kihwelo. Sasa yule bwana tumefika pale tukawa tunaangalia mpira bwana, tukapigwa goli la kwanza.
Kimya.
Da, kimya. Tukapigwa goli la pili.
Kimya.
Kimya. Kupigwa la tatu half time. Nisikilize kwa makini na au nao wapelekea ujumbe huu usikilize kwa makini.
Msikilizeni MZEE Saidi kwa makini.
Basi ikawa half time. Kila mmoja anapita analia kivyake. Mzee Dalali yuko kivyake, anapita pale anajifuta kitambaa machozi. Taifa pale. Wa Yanga wanatukana sio mchezo. Yanga wana vurugu. Nyie mnasema Simba wana vurugu. Yanga wana vurugu babu, usipime. Ah. Mimi nikawa namlaumu yule bwana yule, wewe kwa nini umenileta mimi huku? Umeniletea nini kuja kuona zahama hii? Hii si zahama hii.
Kwani ulilazimishwa na wewe?
Ah, sasa si nimeambiwa na rafiki yangu na kulipia 50,000 kulala, kula. Ah. Haya bwana. Kipindi cha pili hicho bwana Kikaanza.
Kikaanza.
Tulikuwa na Ibrahim Polisi sijui vile fullback, tulikuwa na mchezaji mmoja alikwenda ishanitoka toka watoto majina yao ishakwenda alichachezea na Ndanda. Golini sijui tulikuwa na nani, sijui Kaseja sijui nani. Mangu tumekula gongo tatu. Basi mzee Kibadeni alifanya sabu hizi Tatu tu.
Tatu.
Almanusura tuwapige la nne. Aya wewe. Yaani maana zilikuwa zinaondoka. Yanga sio mimi kanku klikitika.
Imo.
Wameweka goli la kwanza.
Ndio.
Kanklikiti. Sisi tulikuwa tunawatafuta.
Imewekwa
Imewekwa haibutuliwi.
mpaka ndani.
Yaani mpaka nyavu. Yanga wakaanza kutetemeka baada ya kufika goli la tatu. Aya wewe, mimi nimevua shati. Nimevua shati. Yule tajiri yangu tena analako.
Ukaanza kumshukuru.
Ah, sio namshukuru. Kwani ananiona kila akinishika mimi nimeteleza kama kambale, jasho linanitoka mwili mzima.
Tatu tatu hiyo.
Tatu tatu tunatafuta la nne. Bwana ilipigwa ile mtu alinywea maji. Wale watoto nimewasahau bwana. Kama mtu yoyote atakuwa na ile listi ya Simba na Yanga tunatoa draw ya 3-3, tunawakosa goli la nne. Wanashika midomo. Wanaomba mpira uishe. Acha watutese safari hii. Wanaomba mpira Yanga uishe. Kibadeni katulia, tuna miwani yake na kuna kidevu. Jamhuri Kihwelo kasimama pale.
Tatu tatu hiyo.
3-3.
Tumewakosa goli mbili za wazi kwenda la nne. Na yoyote anayebisha aseme kama nina solo kama na nani, yes ndio anajifanyaga anajua sana historia ya Simba na Yanga. Tena umwambie kabisa na solo mzee kutumia ujumbe unasemaje hilo? Taifa pale. Kesho yake mimi naondoka. Nini? Tulikuwa na vijana watupu. Tulikuwa tuna wachezaji wakubwa.